Mimi naitwa Bashir Omar Ramadhan. Mimi ni msaidizi wa mkuu wa shule. Kwa kweli hali ya watoto iko vizuri. Hakuna aliyoathirika wala mfanyakazi aliyoathirika. Kwa kweli vyote vimeteketea. Vyote. Vitabu vimeteketea, maktaba imeteketea. Sawa. Madarasa, vifaa vya wanafunzi walivyokuwa wanasomea vimeteketea. Hakuna kilichobaki. Na madarasa yote 11 ndani ya ile 15 yote yameteketea. Ukiangalia yaliyobaki ni haya hapa. Haya katikati hapa. Lakini yote ya pembeni yameungua pamoja na ofisi. Swala la wanafunzi kuendelea masomo hatuwezi kusimamisha kuendelea na masomo. Wataendelea na program kama kawaida kwa sababu baada ya shule hii tuna shule nyingine ambayo tutahamishia hapo. Kwa sababu sio wanafunzi wengi sana tulionao. Wanafunzi 218 sio wengi. Tutahamishia tu shule nyingine kwa sababu tuna shule zaidi ya moja. Shule hii ni O level na A level.
Kwa jina naitwa Ramadhani Alphonse Mshanga. Ilitokea bwana, kwa kweli hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa na ilikuwaje, kwa sababu imekuwa tu imetokea ghafla. Wote tulikuwa tupo madarasani, wengine tulikuwa huko msikitini, lakini ghafla tukaona moto huo umetokea. Kwa hiyo chanzo cha moto kwa upande wangu sijajua bado ni nini hasa. Kwa hiyo naweza nikashindwa kuzungumza kwamba kilichosababisha hasa ni nini. Kwa upande wa wanafunzi, yani kwa tuseme kwa upande wetu sisi, kwa kiasi kikubwa sana imeweza kupotea, kwa sababu mpaka sasa hivi tena ina maana vitu vingi vyetu vishateketea na moto. Kwa hiyo ina maana hapo tena kuanza tena upya kukaa kuanza kutafuta au madarasa tena kukaribisha, ina maana itachukua muda sana mpaka sisi kuweza kurudi tena madarasani na kuweza kufanya kama awali.